Cheki tangu ni ile story ya Ariane ile yenye tulikuwa tunapiganga kitambo, ili nilispend sana. So ilienda nikaenda mfuko ikaenda chini kidogo.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika 27,000 subscribers, kitu ambacho najivunia kabisa. Alafu naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipenda kiukweli. Mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo kuna mshikaji fulani ambaye tumepiga story mingi sana pamoja, si mara yangu ya kwanza kuwa naye kwenye hii channel. Ni mtu mbadi kabisa ambaye anaitwa Collo, Collo Musiq. Na nataka tupige story moja mbili tatu, kuna kitu ambacho nafaa tuzungumzie na ni kitu ambacho tumetafutana sana, tupige story tuone inakuaje, because hii dunia bwana, hujui la kesho. Ni aje brother man?
Ah, niko fresh mwanangu.
Umepotelea wapi bwanangu? Siku hizi mwanangu, mwanangu, mwanangu inakuaje bwana? Kiswahili hatari hicho.
Nilitoka kidogo nikafundishwa Kiswahili kule. Sasa niko fresh mwanangu.
Uko fresh barida.
Ya barida.
Uko jega, uko jega.
Niko zega zega.
Hatari hiyo. Hebu sasa niambie umepotelea wapi brother? Unajua watu wamekutafuta sana upatikani. Mimi nakusaka saka upatikani na kwaje ama shughuli ndio mingi?
Nilipotea kidogo manzi, nilikuwa nimeenda mashughuli kusaka manzi. Juu unacheki tangu ile story ya Ariane ile yenye tulikuwa tunapiganga kitambo, ili nilispend sana. So ilienda nikaenda mfuko ikaenda chini kidogo.
So bro, nikuulize kwanza tukizungumzia ARIANE DASHIAN bado unamfuatilia ama bado inakuwaje?
Ariane ni rafiki yangu tu. Rafiki yangu mimi nafurahi akifurahi, ni rafiki yangu. Yeah.
So nikuulize, huwa mnaongea na Ariane?
Yeah, mbona tusiongee? Tunaongea tu kama ma friends tu. Friends tu.
So bro, nikuulize labda tukiwa hapa hapa kwenye Ariane. So labda uje feel kuwa huyu mwanadada bwana inakuwaje hajanipenda bado hata kama ni rafiki yangu, yani ushakuwa na zile hisia zake tena bado?
Hisia zilienda zikaendanga.
Wapi bro?
Zilienda ile time ndio nilikuwa na hizo hisia. But sasa after hiyo kafuri, hiyo story ya kafuri, ilibidi ni give up manzi. Sasa si mi venye nili give up, nika give up kila kitu. Nika concentrate na kazi yangu. Nikaamua kwenda kutafuta pesa. Yeah.
Okay bro, umesema uli give up. At first ulikuwa unasema you can't give up bro. Do you think ulifanya kitu kizuri ku give up because ulijua kabisa aliingia kwenye kafuri na bado sasa hivi yuko single? Hicho kitu labda kinakusukuma umtake tena back. Umtake.
Si, sasa mi ni mtu mwenye nikisemanga kitu nimesema. Sasa venye nimesema siwezi, si nini, siwezi muendea tena. Ile unajua ile kitambo ile nilisema ati I can't give up. Ile unajua hisia ilikuwa moto moto mwanangu. Ile ilikuwa moto moto saa. But acha tu hiyo ilienda hivyo manze. Sasa tugange hii yajayo hii yenye inakuja sasa.
So ukisema inakuja bro, ngoja nikuulize swali la kishuzi tu. We mwenyewe bado bro, we ni mtoto mwanaume machachari sana kwa kweli. So sasa unajua labda umesema Ariane ni rafiki yako. Sasa hivi ushapata mshikaji?
Mshikaji bado sijapata. Ndio sasa nataka sasa. Sasa nimecome open, sasa nataka.
What do you want bro? Mshikaji ama unataka nini? Hebu weka sawa.
Bana mimi nataka mshikaji, sitaki mwenye tunaenda kujokiana naye. Nataka tu mwenye anakuja pale tunaanza nao maisha, unaona? Juu pia unajua muda unaenda. Alafu pia I feel like bana loneliness imenimaliza manzi.
So bro, nikuulize, yani hapa nje hujaipata mtu sababu na umekuja kutafuta kwenye kamera. Hapo nje hujaipata mtu ambaye anakupendeza kando ya kuja kutafuta kwenye kamera?
Hapo nje kuna warembo wengi. But ile time nilikuanga nikitaka Ariane, like nilikuwa na mafans na walikuwa wameni support. So nimesema acha tu ni give back to the society, like from the fans wenye nilikuwa wanani support, hapo tu ndio nitatoa mtu. Juu hapo najua wamenijua venye nilikuwa naenda step by step, wananijua at least kidogo than yeah. But nje hapa kuna wengine warembo sana, lakini mi nimekuja tu nataka hao wenye wako nini, hao wenye walikuwa wananisupport wao.
Okay bro, unajua ni watu wengi sana walikuwa wanakuja kusema kule kwenye comments, tafadhali achana mambo na Ariane nikuje nipende mimi. Watu wengi sana. Labda mbona hukuchukulia serious huo muda because ulikuwa na muda sahihi wa kumpenda huyo mtu.
Sasa sikuchukulia serious juu nilikuwa nimejua naenda kupata Ariane.
But sasa mambo hayakuenda venye nilikuwa nimepanga. So, Mungu pia alikuwa na mpango yake. Unaona? So naachia Maulana manzi. So hivyo ndio ikafanyika, but now I'm back manzi. Fans, mtu yote mwenye anaona hii nini? I'm in need of a woman manzi. Nataka mwanamke mwenye tunaanza naye maisha. Manzi, tujijenge.
Okay, umesema unahitaji mwanamke ambaye mnaweza jijenga kimaisha, na ni kitu gani ambacho labda utaanza kumfanyia angalau aone jamani napendwa kiukweli, yani niko na mshikaji ambaye ni wa nguvu zaidi.
Kama venye watu wanajua, Collo Musiq ni mtu romantic. Hata wanajua. Kwanza wakipitia ile vitu nilikuwa nimefanyia ARIANE, wanaweza jua. Mimi mtu romantic, sasa nikipata manzi mimi nitampenda. Na atakuwa hata utakuwa witness juu wewe nitakuwa at times tunakuita unaona venye tunaendelea. Utakuwa witness, mimi nitamtreat tu poa. Sasa unajua hizo sasa siwezi anza kusema ati nitamfanyia hivi hivi. Nikipata kwanza, unajua mpaka upate kwanza the person mwenye unataka spoil. Bado sijapata, ndio sasa nikishapata ndio tutaanza. Yeah.
Okay bro, umesema unahitaji mtu sana sana. What if ukose? Unajua kuna sio kila kitu ambacho labda unaweza kifikiria kinafaa kikuwe vile unavyohitaji na huenda kikakosa kwa hivyo. Labda what if ukose kupata mshikaji ambaye utakuwa naye kwenye maisha kutoka hapa social media?
Najua siwezi kosa kwa sababu kila mtu, kuna tu mtu mahali. Kuna tu mtu mahali, hakuna huwezi kosa. Kuna tu mtu mahali mwenye atapitia hii nini na maybe hata yeye angekuwa, maybe ako kwa situation kama yangu. But niko na imani siwezi kosa.
Okay, sitaki kuonekana tribalic sana, lakini nauliza tu swali kuwa unahitaji mtu kabila gani ama kabila yote bado inakufaa?
Mimi manangu Mungu alituumba in his own image and likeness. So mi siwezi chagua ati mi nataka Mkikuyu, mi nataka Mluya, mi nataka mi yeyote mwenye Mungu atanidirect kwake. Mi sina ukabila manangu. Sina ukabila kabisa. Mimi nataka mapenzi. Nataka mtu anaweza nipenda. Yeah.
Okay, so labda hata akiwa umri wa juu zaidi yako bado uko fresh baridi uko shega.
Sasa hapo ndio sasa. Okay. Sasa hapo kwa nini? Kwa umri akuwe tu mtu hata akinishinda nishinde kidogo. But me I don't care. As long as atanimake up, unajua kama unahisi raha manangu, penye unasikia raha hapo ndio unakalia. Me I don't care manze. Yeah. Age is just a number. Yeah.
Cha muhimu zaidi upate mshikaji ambaye anakupenda kiukweli na mnakaa vizuri kimaisha ni basi.
Basi hiyo iko tu sawa manze. Siwezi sema ati nataka age kama hii, age kama hii. But sasa kuna age tu yenye pia hizi tokelezea, si unaona? Age tu hizi tokelezea, age kuanzia tuseme tu.
Kama gani?
But unajua mimi
Ama yoyote tu ako sawa tu. Sema yoyote ako sawa.
nikisema yote kuna wenye watakuja watasema wewe mbona hata mtu wa 60 years akikuja unaweza no wa 60 naye azi.
Kama Manzi wa Kibera.
Manzi wa Kibera. Basi Manzi wa Kibera anaweza date.
Sasa kuna mtu ako na 66 years old.
Ako na 66 but naona amuone huruma manzangu. Ule ni mzee, ule ni anafaa kuwa kakake, anafaa kuwa babake bana.
Babu yake, si ndio?
Babu yake, hata si babake, babu yake. Nimeona vitu zinaendelea. Sasa kuna kenye naweza sema, but sasa rika zake wenye wanafaa kukimbia na hiyo gari wako huku sasa.
Anyway, nimefurahi sana kupiga story na wewe bro. Sasa hebu waambie ni kitu gani ambacho labda wakupate sehemu gani, because unahitaji kuwa na mshikaji, wakupate wapi na wapi ndo angalau upatikane. Saa ukishapata mtu pia uje utuambie ushapata mtu.
So mimi zinapatikana pale kwa social media kila mahali ni Collo Musiq. Instagram Collo Musiq, YouTube Collo Musiq, Facebook Collo Musiq, Twitter Collo Musiq, yani kila mahali. But sasa nitakuwa na niki kenye ndafanya, niko na program, nataka nifanye. Nataka nitaona wenye wame DM pale nini, then nipange na wewe. Then I'll be taking them for a date. Kila mmoja nampeleka date separate, separate, separate. Then from hapo, najua nasikia vibe yao juu. Siwezi sema nachagua mmoja na sijasikia wale wengine.
Maybe naweza chagua huyu na sasa vibe yangu iko huko kwa au wengi huyu mwingine. So that's why nataka and I date one by one and unajua nikipita date najua vibe ya mtu, kile mtu anapenda, kenye mimi kama zinaambatana. Unaona? Alafu pia fans watanisaidia hapo, watasema wewe Collo tunaona wewe una vibe na nani. Tunaona wewe una vibe na nani. Kitu kama hiyo nafikiria itatusaidia. Yeah, alafu pia wenye wata DM tutapiga shughuli mzuri sana. Alafu pia huu mwenye atakuwa miss, huu mwenye atapatikana, kuna prize hapo yenye surprise yenye ndampigia hapo balaa kubwa sana yenye sijawahi fanyia hata sikufanyia hata Rihanna.
Eish bro, hii ni surprise gani bro? Hebu tuambie kidogo tujue ama surprise is surprise man.
Hii ni surprise yenye sitaki kuambia, hata wewe unajua sifai kukuambia mwanangu. Juu nikwambie tayari kila mtu atakuwa amejua. Hii ni surprise yenye watu watashangaa, watasema ah, mbona hukufanyia hata Rihanna? Yaani ile Rihanna ilikuwa kidogo. Sasa yenye nataka kufanyia huyu mwenye nitapata manzi, nifanya na roho moja na kila kitu, yani hata yeye akiona hivi atashukuru, atafurahia.
Anyway bro, nimefurahi sana kupiga story na wewe na umesema kuna surprise mazee. Kama uko hapo nje unahitaji mshikaji mtu mbadi kabisa, Collo Musiq, mtu ambaye anajua kuimba vizuri, atakuimbia malavidavi anayo kaa yote bwana. Alafu ni mtu ambaye ni mpambanaji sana. Fika pale kwenye Insta yake MDM as Collo Musiq. Oh, Collo what?
Collo Musiq ya Collomusiq. Na YouTube pia Collo Musiq ya Collomusiq. Na pia namba yangu unaweza pata.
Yeah.
Namba yangu pia ni 0701528477. Utaweza communicate from there.
Oh, hiyo ni ile namba ambayo ni ya kawaida tu. Kuna ile namba ambayo mimi natumiaga mbona sio hiyo bro?
Sasa hii ile sasa ni nini? Wacha tu sasa hii yenye nimepatiana. Hii wacha tu ni nini, jini ya kila mtu. Hii ni ya public.
Oh.
Sasa kuna ile private. Ile private sasa ni najua pia
Chini ya maji. Haina noma bro, nimeshukuru sana kupiga story na wewe, ni kitu ambacho nimefurahikia zaidi na umetenga muda wako, tumepiga story na ni kitu ambacho nimefurahikia zaidi.
Ni salama kabisa mwanangu.
Nashukuru sana bro.